Haleluya, karibu sana in Amedeus Live Podcast. Wakati mzuri kabisa wa kujifunza neno la Mungu kutoka kitabu kizuri cha Rhapsodi ya Uhakika. Na leo tarehe 1 Juni 2024 tuna neno zuri kabisa linalosema bora katika kila kazi njema. Oh, unaweza kuwa bora kwenye kila kazi njema. Do you know that? Do you believe that? Je, unajua hilo? Je, unaamini hilo? Kwamba kwenye kila kazi unaweza kuwa bora. Andiko la ufunguzi ni Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8, neno linasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Oh, Mungu anaweza kuwajaza kila aina ya neema. Umewahi kufikiri kwamba kuna zaidi ya aina moja ya neema na ya pili na tatu? Ziko nyingi. Na Mungu anaweza kujaza kila aina ya neema. Oh, wow. Na ukawa na riziki za kutosha. Sio za siku mbili. Alininyima mimi, amekupa wewe. Mkawa na riziki za kila namna siku zote. Unaona mentality ya Mungu, unaona fikra ya Mungu, unaona mtazamo wa Mungu sana sisi. Hakuhesabii riziki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya leo inatosha. Riziki za kila namna. Ai. Ukawa na utoshelevu siku zote, sio msimu huu na siku zote. Ai, sakabala makaradia. Na mpate kuzidi kwenye kila tendo jema. Yaani unakuwa tafsiri ya Kiingereza inasema, oh, like you abide in every good work. Yaani kwenye kila kazi njema, kwenye kila changizo, kwenye kila fursa ya kutenda jema unazidi sana. Yaani haufanyi kwa udogo, unafanya kwa ukubwa. Ndio Mungu anaanza kusema. Mstari wetu wa ufunguzi unasema Mungu anaweza kujaza neema zote unazohitaji kwa maisha yako, maisha bora. Neema zote unazohitaji kwa maisha bora. Waraka ya Yakobo sura 4 mstari wa 6 inasema yeye hutoa neema, hutupatia neema zaidi, sio kidogo, zaidi, again and again. Anakupa ustadi, ujuzi maalum na uwezo unaohitaji kwa ubora katika mambo yote. Tunaweza kukupa ujuzi, ubora kwenye kila eneo, kila nyanja. Hai, haleluya. Sasa inanikumbusha maneno ya Mtume Paulo. Soma waraka wa pili wa Korinto sura 3 mstari wa 5, Amplified Bible Classic inasema si kwamba twatosha au tuna vigezo na utoshelevu katika uwezo wetu wenyewe, kujidhania wenyewe au kudai au kuhesabu chochote kwamba chatoka kwetu, lakini nguvu na uwezo na utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Haya. Hii ni Wakorinto wa pili sura 3 mstari wa 5, tafsiri ya Amplified Bible Classic. Our sufficiency, Yaani utoshelevu wetu, umaridadi wetu, nguvu yetu. Our competence, Unasema ule ushindani wetu watoka kwa Mungu, sio kwenye nguvu yetu wenyewe, sio kwenye akili, biashara, experience. Watoka kwa Mungu. Sema haya ndio maisha ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Amekufanya kuwa na ufanisi sana, amekufanya kuwa madhubuti, mwenye uwezo wa kufanya kazi yoyote njema. Ai, yaani wewe kama uko ndani ya Kristo una uwezo wa kufanya kila kazi njema, kwa sababu your competence is from God, is of God, inatokana na Mungu. Yaani ule ushindani wako ni wa Mungu, ni ule ushindani wa Mungu. Woo! Balazakaradiga balabarabaya. Umeelewa hilo neno? Yaani haujiangalii, oh, unajua sijasoma chuo fulani, unajua sina experience fulani, sina. Sikiliza. Unabidi uje katika hii mentality, hii fikra, huu mtazamo wa wana wa Mungu.
ambapo your competence, ushindani wako sio wa kwako mwenyewe, yani sio wewe, sio juhudi yako mtumishi. This is far beyond juhudi. Kuna nguvu inafanya kazi ndani yako ambayo inakufanya uwe excellent, uwe bora kwenye kila nyanja, kwenye kila eneo. Mtoto Mungu anasema hii inapaswa kuwa ufahamu wako usiozuilika, usio na ukomo. There's that mentality ambapo yani you don't think lack, haufikiri hafifu au uduni au kutokuwa nacho. A possibility mentality kwamba ninayaweza mambo yote, I can do it. Mtoto Mungu anasema una neema ya kushamiri katika kazi yako, katika familia yako, masomo, katika shughuli zako za kila siku. Unaweza kukabiliana na kazi yoyote. Hai, utukufu wa Mungu. You can do it, unaweza. Usikubali ile fikra potofu ya huko nje kwamba iwe uwezi, hii sio kazi yenu, kwenye ukoo wenu hamjai kufikia hivi, kwenye familia yenu wako hivi, Waafrika wako hivi. Listen, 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 listen hard. Sikiliza vizuri. Our competence, ule ushindani wetu ni kutoka kwa Mungu, sio kwenye mazingira. Na huyo Mungu anakaa ndani yetu sasa hivi, amefanya makao yake kwetu, sisi ni hekalu lake. So that competence is in you, iko ndani yako. Hai. You need to have this mentality, sababu hiyo ndicho ndo ambacho Bwana anataka ukiexperience. Mtoto wa Mungu anasema, kwa hiyo kama Paulo unaweza kukiri kwa ujasiri kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hii ni Wafilipi 4:13. Because hii ndio mentality Paul alikuwa nayo, ndio fikra alikuwa nayo. Oh, mtoto wa Mungu anasema mara tu unapochaguliwa kwa ajili ya jambo fulani, pale ofisini, kazini, nyumbani, kwenye ukoo, kwenye familia, kuwa na uhakika kwamba hilo jambo litafanikiwa, litakwenda vyema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna this competence of God ndani yako, kuna ushindani wa Mungu ndani yako, kuna hii ability yake ndani yako, kuna hii neema ambayo ipo ya kutosha, kukufanya kuwa bora kwenye kila kazi njema. Mtoto Mungu anasema unafanya mambo makubwa yatokee kwa sababu umepewa neema maalum ya kuzalisha ubora. Kwa jiambie mwenyewe, ninayo neema maalum ya kuzalisha ubora. Mimi sio hivi hivi. Haijalishi ni level gani nimeanzia, haijalishi mazingira yako duni na hayafanani wala hayapendezi namna gani, mtumishi. Biblia inasema wenye haki wa Mungu wanaishi kwa imani, sio kwa kuona. Wanaendelea kwa imani. Ukisita sita, roho ya Bwana itakuwa haina furaha na wewe. Yale yanaonekana ni ya muda tu, mtumishi, yasiyoonekana yanadumu hata milele. So jifunze kuona kwa macho ya roho. Ai, bala saka bala. Ndio hicho ambacho mtoto wa Mungu anafundisha hapa kwamba ni bora kwenye kila kazi njema, kwenye kila eneo. Kwa nini? Kwa sababu unayo this mentality of God, huu mtazamo na fikra ya Mungu inayotokana na neno lake. Mtoto wa Mungu anasema soma maneno ya mtunga Zaburi katika Zaburi ya kwanza mstari wa 3, ile New King James Version inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, ambao jani lake halinyauki na kila alitendalo linafanikiwa. Umewahi kutafakari huu mstari alafu ukajiproject mwenyewe kwenye huu mstari, yaani ukajiona mwenyewe kama huu mti ambao umepandwa kando ya vijito vya maji, ambao haujui wakati wa hari, wakati wa jua kali, wa joto, ambao una kibichi, yani kijani kibichi Januari mpaka Disemba. Ambao unazaa matunda yake kwa wakati wa msimu wake, yani kila msimu wa matunda kuna matunda, mtumishi. Ai, hii ni wewe. Hii ndio picha ya Bwana kuhusiana na wewe. Mtoto Mungu anasema huyu ni wewe, utukufu kwa Mungu. Kisha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 10 inasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Kwa kuna kuenenda kama itupasavyo wito wetu, sababu tuko ndani ya Bwana, tumeitwa, kuna this kind of life. Ndio hii tunakueleza hapa kwenye haya maandiko kupitia Rhapsody ya Uhakika. It's a special kind of life, ni aina ya maisha tofauti ya pekee ambayo unapaswa kuyaishi kila siku. Ndio maisha ulioitiwa ndani ya Kristo. Kwa unapaswa kuenenda sawa sawa na wajibu wako ndani ya Kristo. Uzidi kuzaa matunda kwenye kila kazi njema, lakini pia uongezeke katika maarifa ya Mungu. Tunakuwa from glory to glory, kutoka utukufu mpaka utukufu, katika maarifa, katika uelewa. Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilifikiri kama mtoto, sasa hivi nimekuwa mtu mzima, nimeweka mambo ya utoto pembeni. So kuna mentality of a child ndani ya Kristo, lakini pia kuna mentality ya mtu aliyegrow, aliyekuwa a mature in Christ. Bala saka baba. Na ndio hii tunaozungumza hapa, ambayo you're supposed to grow to this understanding, to this mentality. Glory. Bala basaka baya. Wow. Hem, tufanye ukiri pamoja. Sema, ninashamiri vyema katika kila kazi njema. Mara tu napochaguliwa kwa jambo fulani au kwa ajili ya jambo fulani, kuna uhakika kwangu kwamba jambo hilo litafanikiwa vyema. Ninafanya mambo makubwa yatokee kwa sababu ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yangu. Amenijalia umahiri, ujuzi maalum na uwezo ninaohitaji kwa ajili ya ubora katika mambo yote. Mungu atukuzwe. Glory. Kwa mwezi huu wa sita, hebu waza tofauti, fikiri tofauti, ongea tofauti, sawa sana kweli ya neno la Mungu. There is what is called the mentality of the righteous, the mindset of the righteous, yani muundo wa akili wa wana wa Mungu, wana wenye haki, wa wana wa ufalme. Ndio hii tunazungumza hapa. Ndio kuna fikra, kuna namna unapaswa kuwaza, kwa sababu mind yako ni muhimu sana katika growth ya maisha yako. Huu ndo mlango kati ya roho yako na mwili wako. Kwa lazima iwe molded, yani iundwe, ifinyangwe upya kwa neno la Mungu, ifikiri kama ambavyo Mungu anataka uwaze. Haya. Mama mafunzo ya ziada soma mistari ifuatayo. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Amplified Bible Classic itakuwa nzuri sana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 10, NIV itakuwa nzuri sana. Lakini pia Waefeso sura ya pili mstari wa 10 ambao ndio alikuwa andiko la ufunguzi katika one of the Rhapsody ndani ya wiki hii ya kwanza ya mwezi Juni. Amplified Bible Classic pia itakuwa nzuri sana. Oh, Mungu akubariki sana unavyowaza namna hii. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia kushare ujumbe huu na wengine wengi, mpaka wote tuje katika ule umoja wa imani ndani ya Kristo, kuanza kufikiri namna hii. Oh, siku yako iwe njema katika jina la Yesu. Amina.